Hello Mtanzania mwenzangu, naitwa Ramadhani Saidi kutoka BENCICO Creativity, ubunifu unaoendelea. Ni eneo lile lile la CBE lakini ni tukio tofauti. Siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya swala zima la CBE Charity 2023. Nyuma yangu ni magari ambayo yako tayari kwa ajili ya kuanza safari kwenda Kibaha Misugusugu kwa ajili ya kurudisha tabasamu la watoto ambao limepotea miaka na miaka, ambao watoto hao walitengwa na wazazi wao, wengine walitelekezwa. Hivyo basi, kwa kutambua umuhimu wao, Chuo cha Elimu ya Biashara imeandaa swala zima kabisa la CBE Charity ambalo hili linaenda kufanyika Kibaha Misugusugu kwa ajili ya kurudisha tabasamu lao. Mpenzi mtazamaji wa BENCICO Creativity, pembeni yangu ni Mheshimiwa Rais wa Chuo cha Elimu ya Biashara, Mheshimiwa Ali Mwamba. Mheshimiwa, habari yako?
Nzuri, mambo vipi?
Salama. Natumaini kwamba mko tayari na mmejiandaa vyema kabisa kwa ajili ya safari hii ya CBE Charity 2023.
Tumejiandaa vizuri sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwitikio tumekuwa uko vizuri zaidi kuliko mategemeo yetu.
Ya, natumaini changamoto zipo, lakini hizo changamoto tutakaa baadaye tutapiga story, tutazungumza vizuri zaidi. Lakini kikubwa Mwenyezi Mungu amefanikisha swala zima leo limeenda salama.
Kabisa, limeenda salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mvua imenyesha, lakini najua mvua ni baraka sana, lakini tunafika salama na turudi salama. Mungu ametusaidia kwa hilo ndugu yangu.
Basi Mheshimiwa Rais, nikutakia safari njema, tutakutana huko mbeleni.
Asante sana ndugu yangu. Shukrani sana.
Haina shida, sawa. Huyu alikuwa Mheshimiwa Ali Salum Mwamba, Mheshimiwa CBESO 2023. Magari yako tayari, manahodha wetu wa leo wako tayari kwa ajili ya swala zima la CBE Charity 2023. Here we go. I call by the name Ramadhani Saidi Mponyo kutoka BENCICO Creativity, bunifu unaoendelea. See you when you see me. Yeah. Here we go. Yeah, kwamba leo tuko swala zima la CBE 2023 CBE Charity. Tunaendelea na swala zima la CBE Charity 2023. Hapa nipo sasa hivi, nipo katika gari nyingine. Tunaenda Kibaha Misugusugu kwa ajili ya kukamilisha swala zima la CBE Charity. Huku nyuma niko na watu tofauti tofauti ambao wao pia wameungana sisi kwenda kufanikisha swala zima la CBE Charity. Bwana, mambo vipi?
Safi kwema.
Kwa maana kuona umetulia.
Yes, nimetulia bwana. Namshukuru Mungu, mambo yanaendelea vizuri ndani ya gari hili.
Ya, wewe kama wewe ulipofikisha swala zima la CBE Charity ulipokeaje kwanza?
Kwangu mimi nilipokea vizuri na pia nilipokea ni swala la utu, kwa sababu na pia niliwapongeza ambao walianzisha hichi kitu cha charity kwa ajili ya wanafunzi kwenda kujitoa kwa kile ambacho wanacho kushare na wenzao.
Ya, pia una neno gani kwa ambao hawajajumuika na sisi lakini kuna wengi wao wametoa baadhi ya vitu?
Mimi nasema kwamba niwashukuru tu kwa wote ambao walijitoa na ambao hawajafanikiwa kuja siku ya leo, nafikiri wamewakilishwa na sisi. Kwa hiyo hamna ambacho kimekufa, cha msingi wazidi kutuombea tuweze kufika salama katika safari hii.
Popo, kila la heri. Pia niko na mrembo hapa anaitwa Madam Lilian. Madam, mambo vipi?
Poa, habari.
Poa, naona umependeza sana.
Asante.
Madam, kwako wewe uliposikia swala zima la CBE Charity ulipokeaje?
Nilipokea vizuri kwa sababu ni kitu napenda kusaidia wahitaji.
Ndio. Kumbuka huku tunapokwenda tunaenda kurudisha tabasamu lilipotea la watoto la miaka na miaka. Wengi wao walijaribu kutupa watoto, wengine hawana baba, wengine hawana mama. Lakini hayo tuweke pembeni. Neno moja kwa ajili ya CBE Charity siku ya leo.
Niwakumbusha kwamba hata katika maandiko yanasema dini iliyo safi ni ile inayokumbuka yatima na wajane. Hivyo ni kitu kizuri sana kufanya jambo kama hili, kuwakumbuka wahitaji ambao Mungu anatutumia sisi ili kuwapata wao, kuwasaidia katika mahitaji yao.
Basi sawa, nikutakia safari njema na siku njema.
Haya, nawe pia.
Okay, poa. Hivi ndivyo tunavyoendelea na CBE Charity 2023. Lakini sasa hivi nakukumbusha kwamba safari nzima hii tunapewa nguvu na Oxford Driving College ambao hawa wanahusika na swala zima la kufundisha wewe uweze kubenki kwenye gari yako, pia na swala zima la computer course ndani ya miezi mitatu. Pia niko na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Michezo ndani ya Chuo cha Elimu ya Biashara. Mheshimiwa, habari yako?
Salama kaka, kwema?
Nakuona umepoa.
Hapana, siwezi kupoa kwa sababu niko gari namba 6 na imani na viongozi makini na watu wakubwa, kwa hiyo siwezi kupoa.
Kwako wewe kama kiongozi ndani ya chuo cha elimu ya biashara, ulipokeaje ile swala zima la CBE Charity?
Kwanza kabisa niseme nililipokea kwa nguvu zote. Ni swala ambalo ni la kimungu, tunaenda kutoa swadaka, tunaenda kuwaona watu wenye mahitaji maalum ambao tunaenda kuwawezesha kwa kile kidogo tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuko wengi, tuko na viongozi wengi makini kama Mheshimiwa Obadia, kuna watu kama wewe mwenyewe lazima nikupongeze unaye operate hiki chombo. Kwa hiyo tuseme tu kwamba ni jambo ambalo linatupa hamasa na tunaenda kutoa kila ambacho Mwenyezi Mungu ametupa. Hivyo na imani tutafanikiwa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ni tuseme tu tumeanza na Mungu, tutamaliza na Mungu na tuweze kuwafikia kwa kiwango kile ambacho kimepangwa. Asante sana mheshimiwa.
Okay, poa, basi nikutakie safari njema.
Nashukuru sana, nashukuru sana na kwako pia.
Okay, poa. Pia niko na Madam Hafiza, yeye madam anasoma procurement. Madam, vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Somo inapanda?
Inapanda kabisa, inaenda vizuri.
Ya, kwako wewe ulipokea vipi swala zima la CBE Charity? Alafu pia kumbuka siku ya leo ni swala la zima la Kwaresma. Pia uko ndani ya mfungo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa yule ambaye yeye yuko mbali na sisi hapa pia pamoja na ambaye hajaweza kujumuika na sisi, unamshauri vipi? Alafu pia una neno gani kwa wale wote walioandaa CBE Charity?
Kwanza kabisa walioandaa CBE Charity ni watu ambao ni creativity, yani ni creative moja nzuri sana, wamecreate kitu kizuri. Pia ukizingatia tuko kwenye mfungo, imetupa sisi tunaofunga opportunity ya kutoa sadaka. Yani hapa ni direct tumetoa sadaka kutokana na mfungo tulionao. Pia kwa waliopo mbali ambao hawajaja na sisi, hata dua zao pia itakuwa sadaka, wakiwaombea mema au watoto au watu wasiojiweza, wakituombea sisi mema kwamba tufike salama turudi salama, yote ni mema. Kwa walioandaa hii CBE Charity, kwa kweli hongera zao, hatuna cha kuwalipa, Mungu ndo atakayewalipa.
Basi mashallah, nikutakia safari njema na mfungo mwema.
Asante na nyie pia.
Ya, mpenzi mtazamaji wa BENCICO Creativity, ubunifu unaoendelea. Umezungumza swala zima la creativity. Na sisi pia BENCICO Creativity tunakwambia ubunifu unaoendelea. Ndivyo ambavyo wanafunzi wa chuo cha elimu ya biashara wakiungana na CBESO wamefanya creativity kubwa sana. Lakini niko na bosi wangu BENCICO Creativity katika safari nzima ya kwenda kufanikisha swala zima la CBE Charity 2023. Bwana Benciko, mambo vipi?
Safi tu, inakuwaje?
Fresh. Huyu ni meneja mdogo sana lakini ana kitu kikubwa katika akili yake. Kaka, neno moja kwa ambao wameandaa CBE Charity 2023.
Kwa watu ambao wameandaa CBE Charity, kwanza mimi naona wamefanya kitu kikubwa sana, kwa sababu ni kitu ambacho ukiangalia kilivyobuniwa, yani ni kimetumia akili kubwa sana, kwa sababu ukiangalia wanafunzi waliojitokeza kwenda ni wengi sana, na isingekuwa kitu kirahisi kuwashawishi wanafunzi wote kwenda kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wamejipanga vizuri sana, tunashukuru kwa kuwa wametusaidia pia na sisi tuwe na moyo wa kujitolea. Yes.
Ya, pia tunaona mwitikio wa watu ni wengi kwa sababu gari 7 sio ndogo. Alafu kiangalia wote wamekaa. Pia kuna swala zima la sadaka, pia kuna swala zima la baadhi ya vitu ambavyo vimeandaliwa na watu pia wamejitoa. Sasa kwako wewe unatoa neno gani kwa watu ambao wako mbali na sisi au kwa wale ambao wametoa vitu lakini wao wameshindwa kwenda?
Hiyo pia ni sadaka, kama wametoa vitu lakini yani ilikuwa issue sio kwenda, lakini kuwasaidia wale watoto ndio kitu cha muhimu sana, lakini pia kwenda kuwaona ni jambo lingine. Kwa hiyo kama mtu ametoa kitu na hajaenda na mtu ambaye ameenda ni vile vile, wote wamejitolea.
Ya, bwana mpenzi mtazamaji wa BENCICO Creativity, ubunifu unaoendelea. Naitwa Ramadhani Saidi Mponya kutoka BENCICO Creativity. Here we go. Pia ningependa kukumbusha kwamba siku ya leo katika safari yetu tunapewa nguvu na Kiko Chill pamoja na Oxford Driving College inayopatikana Magomeni. Wanakufundisha udereva ndani ya miezi 3 na kompyuta course ndani ya miezi 3. Wanakufanya uweze kubenki katika gari yako, hata gari za kukodi pia, sio lazima iwe gari yako. Pia Kiko Chill anakufanya uwe chakula kwa na ladha nzuri kabisa katika ladha tofauti tofauti. Wanakome Gemini 254 au Ramadhani Said Mponya kutoka Mo Town.
Oh, ah, wabaya.
Bani Music.
Ukiwa nacho watakuroga wanga, kiwa una watakuroga wanga, kipata pesa tazusha una danga, Nikiposti picha na komenti matusi, nikikonda tu una virusi, wanaroza kenge miksa mijusi, mama wabaya.
Labda nami nifanye kipi kizuri waja, niwe rafiki wa kila mja, iwe furaha nishinde husta, haya yapite mengine yaja. Wabaya 77 Diamond Dash na G-Maker Makers again. What's up? What's up? What's up?
Ucho gani Gaucho? Wapi DJ Juki? Msalimie sana D-Monster. Wanangu wa Bunju, wanangu wa
Awali nilikwambia kwamba leo tunakuwa na safari ya kwenda Kibaha Misugusugu. Lengo kubwa la kuja Kibaha ni kurudisha tabasamu la watoto waliopotea miaka kwa miaka. Hii inaitwa CBE Charity 2023. Aliyekulia kwangu ni Mheshimiwa Waziri Mkuu ndani ya Chuo cha Elimu ya Biashara. Mheshimiwa Waziri, habari yako?
Habari nzuri sana. Kwa fupi tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha salama katika safari yetu. Takriban tumeanza saa 5:40 kuja huku kwa ndugu zetu kuja kuwafariji kwa mahitaji maalum.
Pia nisema hongera sana kwa sababu sio swala dogo kwa umati kama huu tuliokuwa nao siku ya leo kufika eneo hili na kutoa ile hamasa kubwa.
Kikweli nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru wale wote walioguswa na hili jambo, wametuunga mkono. Kuna taasisi nyingi zimetugusa sana na takriban muda huu tumesafiri na magari 7 na yote yamejaza sio chini ya wanafunzi 25. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wengine tumewaacha ni kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo tumeamua tusafiri na wanafunzi na magari 7 tu, kwa sababu hii ndio hali ambayo Mheshimiwa Ali Mwamba alipendekeza kwamba tusiende na magari mengi kutokana na mazingira ya kiusalama wa usafiri. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama ndugu zetu.
Basa mheshimiwa, mimi sina mengi japo baadaye nitakutafuta tutaongea mengi zaidi.
Wale wote kwanza nipende kuwashukuru sana wale wote waandishi wa habari mliungana na sisi, kuna mmeacha shughuli zenu kuja kuambatana na sisi kwa ajili ya kurusha matangazo haya, na haya matangazo yatakayowafikia moja kwa moja wana CBE, wana jamii, jumuiya nzima, wale wote walioguswa management. Kwanza kabisa nipende kumpongeza rais wetu mpendwa Mheshimiwa Ali Mwamba kwa kuanzisha hili jambo. Jambo letu lilipendekeza nadhani kipindi cha awali wa uongozi wake aliweza kuanzisha jambo, tulihisi kwamba tutafanikisha, lakini kwa hala na Mwenyezi Mungu ametubariki na sote tumeweza kufanikisha hili jambo, na bila watu hili jambo tusingefanikisha. Pia nipende kushukuru uongozi wa chuo, wa management nzima ya chuo ukiambatana pamoja na mlezi wetu wa chuo Dr. China. Ni mlezi wetu ambaye ameambatana na sisi katika ushauri, jitihada na hali usiku na mchana ametushauri namna gani tufanye, na tunamshukuru Mungu hili jambo tumelifikisha. Nadhani hapo baadaye tutatoa maelekezo na kutoa taarifa rasmi ya vitu ambavyo tumeambatana nazo katika eneo hili. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Basa mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu ndani ya Chuo cha Elimu ya Biashara. Pia anaweza kupita kwa wanafunzi ambao tumejumuika nao katika swala zima la CBE 2023.
Pongezi ziende kwa Rusting Foundation. Tupige makofi. Pongezi ziende kwa serikali ya wanafunzi chini ya Mheshimiwa Rais Ali Salim Mwamba. Wizara ya Social ikiwa chini ya Mheshimiwa Waziri Simon Kanjo. Kamati ya Charity ikiwa pia vile vile chini ya mwenyekiti wake Simon Kanjo. Mwisho kabisa tujipigie makofi sisi wenyewe. Na basi zoezi la makabidhiano linafuata sasa hivi.
Kwa wale ambao tuna simu janja, tunaweza tukawa mashahidi kwenye ile ambalo linaenda kufanyika sasa hivi.
Tupo.
Chaga huyo.
Na mpenzi mtazamaji wa BENCICO Creativity, tulikuwa hapa tangu saa 6 ya mchana, lakini mpaka sasa hivi saa 12 na dakika 40 tuko ndani ya Kibaha Misugusugu. Lengo kubwa ni kurudisha tabasamu ya watoto waliopotea ndani ya miaka na miaka. Sasa hivi ni muda wa chakula, tutapata chakula na watoto hawa. Zeni baada ya hapa tutafikiria shughuli mbili tatu. Kumbuka kabla ya chakula hichi tumepata bahati ya kufanya nao michezo mbalimbali, kuvuta kamba, kucheza mchezo wa kitoto wa zamani kabisa, ukuchukuti, Waswahili wanasema wameme wameme. Bila kusahau tukio zima tunapewa nguvu kabisa na tunapewa nguvu kubwa kabisa na Oxford Driving College, chuo ambacho kinahusika na swala zima la driving pamoja na computer course. Bila kusahau Kiko Chill, katika mida kama hii unaweza kutumia katika misosi. Lakini ukitoa hao, lengo kubwa kabisa ambalo limetufanya tuwe hapa ni swala zima la Kibaha Misugusugu, ni kuja kuwaona watoto ambao wametengwa na familia zao. Hii inaitwa CBE Charity 2023.
Mkono waita mje kwenye
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Arrahmani rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. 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 Wa ala alhamdulillahi rabbil alamin.
Jamani, tu bado tusimame bado. Tangazo la mwisho, jamani, tusikilizane. Kuna ndugu yetu ameangusha simu yake. Tupige makofi mazuri.
Mashallah. Hello mpenzi mtazamaji BENCICO Creativity, hivi ndivyo tunahitimisha katika swala zima la CBE Charity 2023 ndani ya Kibaha Misugusugu. Aliyekuwa kushoto kwangu ni makamu wa rais kutoka ndani ya chuo cha elimu ya biashara Madam Jacqueline. Madam Jacqueline, za mida hii.
Salama sana.
Naam, tunaona swala zima kabisa la CBE Charity 2023 limeenda swafi na salama bila changamoto yote ile, bila tatizo lote lililotokea. Sasa toa neno moja au la shukrani au chochote kile ambacho nataka kukiongea kwa wale wote ambao wamehusika siku nzima ya leo.
Okay, kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa kufanikisha siku ya leo, kwa siku ya leo pia, na nipende kumshukuru kila mwanafunzi ambaye amechukua muda wake kuja kujumuika pamoja nasi. Nishukuru pia serikali ya wanafunzi ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Ali Salum Mwamba na management nzima kwa ujumla. Kwa kweli siku yetu imekuwa nzuri, tumefurahi pamoja na watoto, tumeenjoy kwa kweli, tunamshukuru sana Mungu.
Naam. Je, kuna changamoto yoyote ile?
Changamoto zipo. Changamoto hazijai kukosekana. Changamoto zipo, lakini cha msingi ni siku imeisha salama, tumefurahi, tumeenjoy.
Basi sawa, nipende pia kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao mpo na mtaendelea kuwepo ili tuweze kuhitimisha tukio lingine ambalo litakalotokea tena siku nyingine. Naitwa Ramadhani Saidi kutoka BENCICO Creativity, ubunifu unaoendelea, bila kusahau Oxford Driving College ni chuo ambacho kinatupa nguvu pamoja na Kiko Chill. Nipende kukumbusha pia Oxford Driving College ni chuo ambacho kinatoa mafunzo ya udereva ndani ya mwezi mmoja pamoja na computer course, kinapatikana Magomeni. Fika pale, ulizia Oxford Driving College, watu watakupeleka eneo husika ili uweze ukajifunze swala zima la gari au kompyuta. Naitwa Ramadhani Saidi, thank you.